Tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huu 2022, ilikuwa ni majira ya saa 1 za asubuhi, tulipokea taarifa kutoka kwenye uongozi wa kampuni ya ujenzi wa daraja la JPM Kigongo Busisi ambalo liko ndani ya wilaya ya Sengerema. Kampuni hiyo inaitwa CCECC. Hii ni kampuni ya Kichina. Taarifa tuliyopokea ni kwamba kuna wezi ambao ni kwa bahati mbaya wanashirikiana na baadhi ya watumishi wa kampuni hiyo, wameiba vifaa kadhaa ambavyo vilikuwa vikitumika katika ujenzi kwenye daraja hilo na kwenda navyo katika sehemu ambapo kwa wakati huo ilikuwa haijulikani. Sasa Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia askari wake wa wilaya ya Sengerema, mara tu baada ya kupokea taarifa hizo, walianza kuzifanyia kazi kwa uharaka na kwa umakini mkubwa. Na ilikuwa ni haraka kwa sababu tayari askari wetu walikuwa wako sehemu mbalimbali ambapo walikuwa wakiendelea na doria na misako. Kati ya vitu ambavyo vilitajwa kwamba vilikuwa vimeibiwa, kama nilivyosema, ni vifaa mbalimbali vinavyotumika katika ujenzi. Walitaja kwamba zimeibiwa welding machines 7, lakini katika vitu hivyo waliiba sticks za kuchomelea, kwa kitaalamu zinaitwa welding electrodes. Jeshi la Polisi tulifanikiwa kukamata gari yenye namba za usajili T 707 BPG. Hii ni aina ya Toyota Noah rangi nyeusi, ambayo gari hii inahisiwa kwamba ndio ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kubeba mali hizi za wizi. Lakini baada ya kufuatilia katika nyumba ya mmojawapo wa hawa wafanyakazi ambaye alikimbia, tumefanikiwa kupata vitu vyote ambavyo viliibiwa kwenye hilo tukio.
Tunamshukuru hapa polisi ofisi, wanatusaidia sana kukamata wizi halafu kuturudisha vifaa ili kazi iendelee vizuri, ama sivyo kazi itasitishwa na ina athari kubwa mbaya kwa mradi wetu. Na pia nataka ushirikiano mzuri pamoja na karibu pamoja na ofisi ya polisi ili kudhibiti wizi, ili kufanya hizi case zisitokea tena. Tunashukuru sana, tunamwomba polisi na sisi tushirikiana pamoja ili kazi iendelee hapa daraja kumaliza kwa haraka. Asante.
Kwanza ningependa kuipongeza serikali yangu ya Tanzania na jeshi la polisi kiujumla kwa kuweza kukamata vifaa hivi ambavyo vimekamatwa hapa. Kwa sababu tangu vimekamatwa vifaa hivi, ina maana eneo la kazi vilivyotoka hivi vifaa, kazi zimesimama kiujumla kwa tangu jana mpaka leo. Kwa hiyo kwa sababu hivi vifaa tayari vimeshakamatwa, naamini baada ya kumaliza taratibu zote za hapa vitarudi ofisini na kazi ziweze kuendelea ili hata ujenzi wetu uweze kuisha kwa muda ule ambao umepangiwa.
Tulikuwa tunamwamini sana kumpa hiyo kazi, alikuwa macho macho yeye kama yeye, na bosi alimwamini akampa kazi ili awe anaangalia mashine zisiweze kuibiwa kwa kumwamini, ila yeye kwa uaminifu wake aliamua kuvunja na kuiba mashine. Alivyomaliza kuiba mashine, si asubuhi kuja tukakuta mashine zimeibiwa. Kwa hiyo hilo jambo lilitushangaza sana, na isitoshe hapo hatujui bosi hakujua afanyeje ili aweze kuangalia mbinu nyingine, maana hakuamini kama mtu ambaye anamwamini anaweza kufanya hilo tena. Kwa hapo tunachotaka kama serikali jinsi inavyoona hilo tatizo ambalo limetokea, uweze kutufanyia mbinu mbadala zaidi, uweze kutuongezea hata waangalizi wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.